Sasa tunaingia katika kipindi cha 13 na inahusika na eneo moja ambayo tunaita ni majeraha. Tulipitia dhambi. Dhambi ni kitu ambayo tunatenda wenyewe, na kitu ambayo unatenda mwenyewe ni rahisi zaidi kuishughulikia na kuirekebisha kuliko tendo ambayo inatendwa na mwingine juu yako. Na majeraha ni dhambi ambayo watu wengine wanatenda na ambayo yanakuja kukuumiza wewe, na unapata jeraha, kitu kinachokuumiza na kitu ambayo kinakupa shida ndani ya maisha yako. Watu wanapokutuumiza, watu wanapotufanyia mabaya, tunapata majeraha na tunapata matatizo hayo katika maisha yetu. Lakini hatuwezi tukaendelea kukaa na hayo matatizo au hayo majeraha. Yanahitaji uponyaji, yanahitaji kushughulikiwa. Na njia moja ingekuwa kuambia wale watu waache kutenda dhambi, waache kutuumiza, lakini kama tulivyojifunza hapo mwanzo, wewe unaweza ukashughulikia maisha yako. Maisha ya wengine inabidi wao wenyewe washughulikie. Kwa hiyo unaweza ukamshauri mtu asikuumize, hiyo ni sawa, lakini huwezi ukamlazimisha asikuumize. Kwa hiyo wewe ni bora zaidi kuangalia majeraha uliopewa, ufanye nini kusudi uweze kupona, na hiyo ndio tutaangalia zaidi. Na mara nyingi tabia zetu ambayo labda ni mbaya, labda ni tabia ambayo hatuifurahii, tunayo hiyo tabia kwa sababu tuliwahi kuumizwa, tuliwahi kujeruhiwa katika maisha yetu. Inawezekana ikawa ni wakati tulipokuwa wadogo, watoto, inawezekana nyumbani tulipokuwa watoto, shuleni au katika mazingira mbalimbali. Tulijeruhiwa kwa njia fulani, na hiyo imetusababisha kujenga tabia fulani ya kujilinda na kuumizwa tena. Kuna watu ambayo ninawaita ni wazimu wa kazi. Yaani kila wakati unaona wanafanya kazi na wanajituma katika kazi, ukiwaomba wakusaidie wako tayari hapo hapo. Yaani ni kama vile maisha yao yote ni kufanya kazi, ni kuonekana kwamba wanafaa, ni kuonekana kwamba ni watu ambayo wana produce mambo mengi sana, wana kazi zinakwenda. Inawezekana wao wanahitaji kufanya hivyo kusudi waonekane. Labda katika utoto wao, katika ujana wao, walikuwa ni watu ambayo wazazi wao, familia yao labda haikuwaona. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kama vile walikuwepo tu, lakini familia au wazazi haikuwajali sana. Kwa hiyo kama walitaka kupata attention ya mzazi, ilibidi wafanye kazi fulani, waonyeshe, mama, unaona nimefagia nyumba yote, baba, unaona nimefanya hii. Na hapo yule mzazi kidogo alimuona, halafu hakumuona tena. Kwa hiyo wamejenga tabia ya kuamini kwamba nisipofanya mambo mbalimbali, kazi mbalimbali, nisipojituma sana, watu hawataniona. Kwa hiyo thamani yao wanaiona ipo katika kutenda zile kazi, ndio maana wanapata ile faida ya kuonekana. Na wanashindwa kuona thamani walionayo kama mwanadamu. Uzinzi, kuna watu ambayo wanaanguka mara nyingi katika uzinzi. Hiyo pia inaweza ikawa na msingi wake katika kutokupendwa walipokuwa wadogo, watoto. Hiyo wataalamu wamegundua kwamba hiyo mara nyingi inamfanya mtu atafute kupendwa, na kupendwa anaitafuta kwa njia ambayo kwa kweli sio halali na sio kupendwa hasa, ni aina fulani ya uroho au kutafuta riziki fulani. Lakini yeye anahisi kwamba anapendwa wakati anafanya hayo matendo, na hiyo inampa faraja fulani katika kipindi kile ambapo anatenda hilo tendo. Halafu anaendelea, anakuwa ni kama vile anaona kwamba kama huyu mtu anaweza kanipenda hivi, ninapendwa. Unaona? Kwa hiyo inamingiza katika tabia ambayo kwa kweli inakwenda kuharibu maisha yake badala ya kuitengeneza, lakini ni njia moja ya kutafuta kupendwa na watu au kuhisi kwamba anapendwa. Wengine wanatafuta kutawala, labda wamegandamizwa katika maisha yao na sasa wanatafuta kulipiza kisasi. Yani wanapenda badala ya kutawaliwa, wanaona kwamba mimi ndio wa juu.
Na hiyo pia ni tabia ambayo inaweza ikapatikana kama mtu anajisikia sema hajiamini sana. Hiyo inawezekana ikawa ni sababu moja, labda hakupata ile changamoto, ile sifa ambayo unahitaji kupata kama mtoto, yaani kupendwa na kukubalika kama ulivyo na kupongezwa wakati unafaulu na kujisikia kwamba unafaa. Sasa anaitafuta katika akiwa juu ya wote, akiwa mkuu, watu hawataweza kumkandamiza tena, atapata ile nafasi ya juu. Kwa hiyo sababu yake inakuwa ni kukwepa kugandamizwa, ndio maana anatafuta kupanda ngazi sana. Haina maana kwamba hatuhitaji viongozi, hatuhitaji wakuu, tunawahitaji kwa sababu katika kazi nyingi tunahitaji aliye mkuu anayeongoza. Kwa hiyo sio kwamba ni kosa kuwa kiongozi, lakini kama sababu yako ya kutafuta ile nafasi haiko katika msingi mzuri, basi inakuwa ni kama kosa mojawapo ndani ya maisha yako. Tungeweza kuorodhesha mambo mengi sana na sitafanya hivyo. Hapa ni machache tu kupata idea ya tabia ambayo inaweza ikatufanya tufanye kwa namna fulani. Wengine kama wanaweza wakatafuta urafiki katika kukubaliana na kila mtu, tunasema wanabezi, yani ni kama wanakuwa kama bendera. Kama upepo ukivuma kutoka huko basi inaelekea huko, ikitoka huko wanaelekea huko. Hawana msimamo wao kwa sababu wanapenda kupendwa na watu, na hiyo pia inawapa shida katika maisha yao, kwa sababu kama huna msimamo wa kwako utapata tabu. Huwezi ukakubaliana na kila mtu, inabidi uwe na msimamo wako, na ule msimamo wako utakubaliana na baadhi ya watu na wengine hamtakubaliana nao. Hiyo haina maana kwamba unahitaji kuwa na uadui na wale hukubaliani nao, hapana, isipokuwa una msimamo. Lakini hao watu kwa sababu wanatafuta kukubalika, wanabezi huko wanabezi huko, ni kama vile hawana msimamo. Hiyo pia inawezekana ni tabia ambayo imezaliwa katika kutafuta kukubalika, katika kutafuta kupendwa. Tunafanya hivyo kwa sababu majeraha mara nyingi yanatufanya tutafute njia tusijeruhiwe tena. Unaona, labda umekuwa na msimamo, umesema kitu, ukakutana na mtu ambaye kutokana na msimamo wako amekujeruhi, labda kwa maneno au kwa matendo, kwa namna fulani amekukosesha na wewe umeumia kweli kweli kutokana na msimamo wako. Sasa ukaona kwamba hapa sitaki tena. Kwa hiyo wewe utakwepa kuelezea msimamo wako na utajaribu kufuatana na misimamo ya wengine kusudi usijeruhiwe tena. Unaona, tunatafuta njia ya kukwepa kuumia tena. Au kuonyesha kufaa kwetu inawezekana. Kwa hiyo badala ya kuumia kutokana na ukweli tulionayo, labda tukieleza jinsi tulivyo kiukweli, tunaogopa kwamba watu hawatatupenda labda. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kitu kingine, tunajaribu kutafuta njia tusiumizwe. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta njia tufae katika kila mazingira. Au kama nilivyosema, kulipa kisasi. Yani tunaona watu waliwahi kutufanyia mabaya, sasa mimi nitajiweka katika sehemu au nafasi ambayo itanilinda na hao watu, na kama kuna mtu atakayemfanyia mtu mwingine ubaya, ni mimi niliye juu. Unaona? Kwa hiyo hayo mambo ni njia tu ya kukwepa kuumia tena. Wakati mwingine hata kutambua msingi wa tabia unatokana na nini tunashindwa, kwa sababu ni kitu ambaye kinakuja taratibu katika historia, na sio kitu ambayo ilitokea jana na leo tunaanza na tabia nyingine. Ni kitu ambayo inachukua mara nyingi miaka kudevelop, yani kutengeneza tabia ya kukwepa kuumia ndani ya maisha yetu, na inakuja pole pole, tunajifunza, tukifanya hivyo hatutaumia. Kwa hiyo saa nyingine hatujui chanzo chake kilikuwa wapi au ni nini. Tukifikiria juu ya kiongozi sasa, kama kiongozi ana madonda mengi na anajaribu kuongoza watu wengi kwa kukwepa kuumia au kwa kuzuia kuumia kwa njia ya kutumia nguvu, Bila shaka tunaelewa kwamba kiongozi wa jinsi hiyo atapata shida sana katika kuongoza kwake, kwa sababu kama ni bendera huku mara huku mara huku mara huku, hakuna kitu kitakachokwenda. Kama ni kulazimisha na kutumia force na nguvu, pia haitaleta uongozi mzuri, kwa sababu atakwenda katika kuumiza watu wengine. Katika Mathayo 7:16 inasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Na mara nyingi tunaweza tukawatambua watu au kujitambua sisi wenyewe kwa matunda tunayotoa na kwa majeraha tuliyopewa katika maisha yetu. Kwa hiyo majeraha ni sehemu kubwa ndani ya maisha yetu na yanahitaji kushughulikiwa kwa makini kusudi tuwe huru kufuata. Tunahitaji kuyaelewa majeraha au tabia hizo ndani ya maisha yetu na majeraha yenyewe, na kutambua wakati tunajeruhiwa kusudi tuweze kuiangalia na kuishughulikia haraka. Na katika Zaburi 147 na mstari wa 3 inasema hivi, huwaponya waliopondeka mioyo yao na kuyaganga majeraha yao. Mungu anapenda kutusaidia. Mungu anapenda kuponya majeraha yetu na kutuweka huru. Anapenda sana tukae fresh na tusiwe na tabia ambayo ni ya kukwepa kwepa hali za maisha. Yeye anajua kwamba tutajeruhiwa. Anapenda tuwe na strategy au mikakati mizuri ya kuweza kushughulikia majeraha tunayopata ndani ya maisha yetu. Tutajaribu kuangalia baadhi ya mifano ya majeraha au misingi ya jeraha ambayo yanaweza yakawemo na ambayo ni ya kawaida. Kuna majeraha ya aina nyingi sana. Bila shaka wakati mwingine ni majeraha ambayo yanaunganika na mengine, na kwa hiyo hatuwezi tukaelezea kwamba ukiwa na kama huna majeraha hayo huna jeraha ndani ya maisha yako. Hapana. Isipokuwa ninataka kutoa mifano michache ambayo inaweza kukupa idea ya jinsi mambo hayo yanafanya kazi ndani ya maisha ya mtu. Na ya kwanza ambayo ninapenda kuiongelea ni kutokupendwa katika utoto wako. Labda wewe ni mtoto katika watoto wengi katika familia kubwa, na wewe miongoni mwa hao watoto wewe unaona kama vile huonekani, wazazi hawakuoni, na isitoshe wewe kutokana na hiyo hali unajaribu uonekane, na katika kujaribu kuonekana labda unafanya mambo ambayo inawafanya wazazi wako kukuchukia badala ya kukupenda. Au saa nyingine sio kwamba hawakupendi, lakini hiyo hisia inawezekana ikawa ndani yako. Wakati mwingine ni moja kwa moja wewe ni mtoto ambaye hawakupendi. Inatokea hivyo pia. Umezaliwa hawakutaka mtoto wakati huo, na labda maisha yao ni ya matatizo, na kutokana na hiyo mtoto anakuwa ni kama mzigo ambaye hawapendi kuubeba. Kwa hiyo upo na wao hawafurahii. Hiyo ni jeraha ambayo kwa kweli ukifikiria we mwenyewe unaweza ukaelewa kwamba ni jeraha ambayo ni nzito sana, kwa sababu kwanza ni mtoto mdogo, namna ya kushughulikia na tatizo hili ndani ya maisha yake hajui afanye nini. Yeye ni hisia, yeye anajiona tu kwamba hafai. Yeye anaona kama vile wale watu ambaye ni wako karibu, wale watu ambaye wangemlinda, wangempenda, wangemfariji, wangemsaidia katika maisha yake, kumbe hawampendi. Na badala ya wanamfokea, labda wanampiga, wanafanya mambo ambayo yeye haelewi ni kwa nini wanafanya hivyo, lakini anaumia. Na hiyo hali inaendelea na inazaliwa ndani ya maisha yake wakati akiwa mdogo, na baadaye anavyoendelea anakuwa mwepesi wa kuhisi kutokupendwa kuliko kuhisi kupendwa. Kwa hiyo kila mara anakuwa na wasiwasi kwamba ni labda akiingia katika mazingira mapya hatapendwa na watu. Kwa hiyo anaogopa kila wakati, na anakuwa ni mtu ambaye anaweza kaogopa itakuwaje katika maisha yake. Labda anahamia katika mazingira mapya, anaanza kuogopa labda watu hawatanipenda, na maisha yake yanakuwa ni ya hofu sana. Na mara nyingi mtu kama huyo atatumia zile mbinu za ujanja kusudi apendwe. Labda atakuwa Kwa mfano labda ni mtu mzima, na kwa kutafuta marafiki atakuwa anawapa labda fedha au vitu mbalimbali. Na sio vibaya kuwasaidia watu, lakini nia yake sio kuwapa hiyo kitu, ni kupendwa. Unaona? Kwa hiyo nia yake katika kutoa sio kuwasaidia, bali ni kupendwa na wale watu. Kwa hiyo anaweza akawa amejitafutia mali na fedha, ni mtajiri, na amekuwa na msukumo huo kwa sababu anajua nikipata huu utajiri nitakuwa na uwezo wa kuwanunua watu wanipende. Hiyo ni njia moja. Labda hana msimamo kwa sababu anajua kwamba nikiwa na msimamo labda hawatanipenda. Kwa hiyo anakuwa ni ile tanga ambayo inakwenda huku na huku kutokana na jinsi upepo unavyovuma. Kusaidiwa na Mungu inampa shida kwa sababu Mungu, mara nyingi tunapoongea juu ya Mungu tunasema Baba yetu aliye mbinguni. Na yeye picha yake aliyonayo juu ya Baba ni mtu ambaye hampendi, ni mtu ambaye anampiga, ni mtu ambaye hamuoni, ni mtu ambaye tuseme hana shida naye. Kwa hiyo yeye kumwendea Mungu na kumwomba Mungu na kutegemea kwamba Mungu atamsaidia, saa nyingine inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo ambayo mtu anakuwa nayo. Haina maana kwamba hawezi akasaidiwa, lakini bila shaka unaweza kuelewa kwamba ni hali ambayo inaweza kawa ni ngumu kwa mtu. Kama umekulia na hali hiyo, unahitaji kuondoka katika tabia ambazo zimezaliwa ndani yako kutokana na hiyo tatizo. Mfano wa pili nimeitwa ni historia mbaya ya kidini. Huenda ni mtu ambayo ameishi katika mazingira fulani ya kidini ambayo yeye anaona, si kwamba anaona ya hayako sawa, lakini labda yeye hayuko huru kujihusisha katika baadhi ya mitindo na matendo yanayofanyika katika mazingira yake. Kama umewahi kutembelea makanisa mbalimbali ya madhehebu mbalimbali, umeweza kuona kwamba kuna mitindo na tabia mbalimbali hata ya ibada na jinsi wanavyoendesha hayo makanisa. Na wakati mwingine unaweza ukawa umeokoka, umeingia katika kanisa, lakini wewe katika jinsi wanavyo ishi wewe hujisikii uko sawa. Kwa hiyo saa nyingine pia unaweza ukajeruhiwa kwa sababu kwa vile wewe labda hupendi kutenda yale, hujisikii huru kufanya, watu wanaanza kukukemea au wanajaribu kukulazimisha kufanya mambo ambayo hupendi kufanya. Na hivyo wewe unaumia kwa sababu huoni kwamba unapewa ile heshima kama mwanadamu unavyostahili. Unaona kwamba watu hao hawakupendi na unapata shida mbalimbali. Na mara nyingine utajikuta watu kama hao wanaondoka katika yale mazingira na wanaenda katika mazingira ambayo yako kinyume na yale ya kwanza. Kwa hiyo kama umekaa katika ninajua tunaweza tukanena taja makanisa ya kiroho na yasiyo ya kiroho. Na ingawa mimi binafsi ninaona vigumu kidogo kuyatofautisha kwa hivyo, kwa sababu mimi naamini kwamba Roho wa Mungu yumo ndani ya makanisa yake. Lakini bila shaka unanielewa. Kwa hiyo tuseme amekaa katika kanisa moja ambayo ni ya kiroho sana. Sasa kule alipata shida. Inawezekana akaenda katika kanisa lingine, anatafuta kanisa ambayo haiko kiroho sana, ambayo kidogo labda itamfaa zaidi kama katika tabia zake. Na mara nyingi utakuta mtu anakimbia hali fulani kwa kutafuta kingine ambaye hakitamuumiza. Na hata kama ni kiongozi, inawezekana akaanzisha kitu. Saa nyingine watu kama hao wanaanzisha kitu ambayo kiko kinyume na yale mazingira waliokuwa nayo. Na hiyo anaanzisha katika msingi wa majeraha na vidonda. Na kila kitu ambayo kinaanzishwa katika msingi ambayo si mapenzi ya Mungu au sio kutumwa na Mungu kufanya, mara nyingi msingi huo sio mzuri. Na yeye sasa katika kuendeleza hiyo shughuli au anapofikia katika mazingira hayo mapya, yeye hatakuwa tayari kubariki wale waliokuwa nyumba yake ya imani. Atasema kwamba wao wako hivi na hivi, na mara nyingi kuna kulaumu watu wengine kuliko kuwabariki. Na unajua tumeambiwa kwamba tubariki. Bila shaka unaweza kuelewa kwamba ni tatizo. Kwa hiyo hiyo inawezekana ni historia mbaya ya kidini ambayo inamfanya mtu kuumia.
Kuumizwa na walio wako ni sehemu nyingine inaendana kidogo na hiyo ya historia ambaye ya imani au pia ya kutokupendwa kama mtoto. Kwa hiyo yote hayo ni yanafanana. Kukataliwa na mazingira yako ya kikazi, ya kiimani, ya kifamilia, ni kwamba watu hawakubaliani na mawazo yako, labda watu wanakudharau, watu wanakusema vibaya, wakati mwingine moja kwa moja wanakusema usoni. Kama wewe ni mtu maarufu, labda wataogopa kukuambia moja kwa moja, lakini watasema wanaongea nyuma ya mgongo wako, na hayo yanaumiza sana. Na labda unajisikia kwamba mwisho unashindwa kuendelea kufanya kazi pamoja na hao watu au kuishi na hao watu, kwa sababu unaona kwamba kila unapoongea, unaposema kitu moja kwa moja watakukataa. Mimi nimewahi kufanya kazi katika baadhi ya makampuni ya uendeshaji, na mimi kazi moja ninayoifanya kwa kupata pato na chakula, ninaendesha magari ya abiria. Na nakumbuka siku moja tulikuwa tumepata gari mpya na tulikuwa tunaongea juu ya kitu fulani, na kuna jamaa moja ambayo sijui kwa nini, lakini yeye ilionekana kwamba mimi nikisema kitu lazima moja kwa moja apinge. Unaona? Na tukawa tunaongea juu ya jambo fulani, na hii sio kesi kubwa, lakini kuna watu wa jinsi hiyo. Na mimi nikasema kwamba mimi niliendesha ile gari mpya na niliona kwamba hiki na hiki ilikuwepo. Akasema hapana, hapana, mimi nimeona. Yeye alikuwa hajaendesha hiyo gari, hajaiona ikiwa imeparkiwa sehemu fulani, isipokuwa ameiona tu labda imepita barabarani. Kwa hiyo yeye hana experience, lakini kwa sababu mimi nilisema iko kwa njia fulani, ilibidi apinge. Na wakati mwingine tunakutana na watu wa jinsi hiyo ambayo ukitamka kitu, hata kama ni kizuri, hata kama unajua hapa mimi niko sawa 100%, asilimia zote, unaona, lakini bado watakupinga kwa sababu kuna kitu ndani yao ambayo inawalazimisha kukuumiza kila wakati. Mwisho hii inajenga jeraha ndani ya maisha yako na unashindwa saa nyingine. Na kama ni watu wa karibu, watu ambao unaishi nao, familia yako, ujue kwamba unaumia zaidi wakati wanapokupinga katika kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo hiyo inajenga jeraha. Na wakati mwingine tunafanya hivyo, tunajeruhiwa na tunaondoka. Kama ni kazini, tunaweza tukatafuta kazi nyingine. Kama ni kanisa, tunaweza tukatafuta kanisa nyingine. Kama ni familia, ni vigumu kukwepa labda, lakini saa nyingine tunaachana hata na familia kwa kukwepa kule kupingwa na kule kudharauliwa. Lakini tatizo ni kwamba majeraha tunakwenda nao yamo ndani yetu. Kama hatujashughulikia ndani ya maisha yetu, tunahitaji tunaenda nayo na inakuwa ni mzigo ambayo tunaubeba. Katika kesi yangu ya kazini, mimi kwa kweli nimemzoea huyu jamaa, kwa hiyo ninajua ana tabia hiyo. Kwa hiyo yeye akinipinga, mimi huwa ninamwambia, mimi ninajua ukweli ulivyo, lakini basi wewe siku moja utakapofika kwenye hiyo gari, wewe utaangalia mwenyewe, halafu utaweza kushuhudia kama niko sawa au kama wewe uko sawa. Halafu mimi ninaweza nikaiacha kwa sababu nimeshajifunza tabia yake, na yeye hawezi akaniumiza kwa njia hiyo, isipokuwa kwa kipindi kile ambapo tunakuwa na mabishano kidogo, ninaweza nikamchoka, lakini sio kwamba ananifanyia, hanipi jeraha kwa jinsi kwamba ninaanza kuibeba na ninaanza kujisikia vibaya. Hata sasa hivi nimefanya kazi naye kwa siku nyingi sana na bado tunaendelea kufanya kazi katika kampuni moja. Kwa hiyo yeye hanipi shida kwa njia hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaishi na watu wanaokupatia shida tuseme mbalimbali, lakini bado ukajua namna ya kushughulikia nao na kushughulikia na maisha yako kusudi uweze kuvumilia katika hiyo hali. Jeraha ya mwisho ambayo nataka niipitie au mfano wa mwisho ni wakati unahisi umejeruhiwa na Mungu. Na hapo nadhani unaweza ukaelewa kwamba hiyo ni kesi kali. Kwa sababu kama Mungu amekujeruhi, msaada utaupata wapi? Kwa sababu msaada tunautegemea kwa Mungu. Sasa yeye ndio aliyekuumiza. Labda Mungu hakujibu maombi yako, au unahisi hakuweza kujibu maombi yako.
Labda ulikuwa na maono ya huduma lakini hayakufanyikiwa. Na unapoangalia yale maono yako unasema kwamba kweli hayo hayako nje ya mapenzi ya Mungu. Ni matakatifu, ni mazuri, lakini hayakufanikiwa. Na unaanza kuhisi kwamba ni Mungu ambaye hakutimiza ahadi aliyokupatia. Na inawezekana kwa kweli ulihisi kwamba ulikuwa na ahadi kutoka kwa Mungu kufanikiwa katika jambo hili. Inawezekana ikawa ni huduma, inawezekana ni katika kuomba kazi fulani, au katika mambo mengine, hata katika ndoa. Unaweza ukahisi kwamba sasa bwana, niliomba Mungu anipe mke au anipe mume, halafu nikampenda huyu mtu, nikaamini kwamba ni huyu, mambo yameenda vibaya, ndugu yangu, nyumba yenu iko ovyo. Na unahisi kwamba Mungu alikosea kwa sababu alikupa mke au mume mbaya. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu amekukosesha. Mwisho inawezekana ukaona kwamba kama huyu Mungu ndio alinikosesha, inabidi mimi nimkwepe. Kwa sababu unajua tabia ya kukwepa kuumia tena ni kukwepa yule aliyekuumiza au kile kitu kilichokuumiza. Kwa hiyo badala ya kumwendea Mungu, kumuomba msaada, unaanza kumkwepa Mungu. Kama ni maono, unajaribu kuwa na maono ambayo hayawezi yakaharibika, labda maono ambayo hata Mungu asipohusika, wewe mwenyewe utayaweza bila hata msaada wake. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yanalenga level fulani ya huduma ambayo haitaweza kukuumiza au Mungu hataweza kuja kuyaharibu. Na kumtegemea Mungu kwa mambo makuu, kwa miujiza ndani ya maisha yako, kwa yale ambayo kiubinadamu isingewezekana, unashindwa kwa sababu alikukosesha safari moja na sasa huwezi ukamtegemea. Hiyo ni pigo ndani ya maisha ya mtu, na kama ni mtumishi wa Mungu ujue kwamba hiyo ni pigo kali sana, ni jeraha kubwa sana. Lakini jambo la kwanza ambayo tunahitaji kujifunza kwa Mungu, mnakumbuka tulisema hivi, hakosei, ni mwaminifu, akitoa ahadi anatimiza. Sasa inakuwaje? Mimi mwenyewe katika maisha yangu nimedhani Mungu ameniambia mambo mengi sana. Wakati mwingine nimesema kwamba oh, Mungu hapa, inawezekana nimeshuhudia hata kwa watu, Mungu najua hapa amenionyesha hiyo njia. Kumbe ni mimi na kule kutaka kwangu. Nimependa kufanya kitu, nimemhusisha Mungu, na kwa vile zile hisia zangu za kibinafsi za kupenda kufanya hiyo kitu nimeyatafsiri kama ni kukubalika pia na Mungu. Na mara nyingi imekuwa ni vitu vitakatifu, saa nyingine imekuwa ni vitu vya kibinafsi. Na kumbe nimekuja kugundua kwamba yale yote yalikuwa ni mimi nimeyajenga katika hisia zangu, ni mimi mwenyewe nilitafsiri mapenzi ya Mungu, mapenzi yangu kuwa mapenzi ya Mungu, lakini hayakuwa hivyo. Na mara nyingi baada ya kuweza kuona hiyo na kukubaliana na hiyo ndani ya akili yangu na moyo na roho yangu, mara nyingi ninaweza nikayachilia mbali na kusema basi kumbe mimi nilikosea. Kwa mimi mwenyewe ninakiri kosa kwamba okay, nilidhani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini kila kitu inaonyesha kwamba haikuwa hivyo. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba okay, nilikosea, Mungu nisamehe. Na wewe ninajua wewe ni mwaminifu na una njia. Wakati mwingine ninapoangalia nyuma ninaona kwamba kama ile njia kweli ningeendelea nayo, ningepata shida zaidi katika maisha yangu. Kwa hiyo wakati mwingine ni ulinzi wa Mungu ambaye inatufanya tusifanyikiwe katika project mbalimbali ambayo tunadhani ni project za Mungu, lakini kumbe ni yetu sisi binafsi. Unaona, wakati mwingine mafanikio yanachukua muda. Kwa hiyo pia hiyo tusione kwamba wakati maono yetu hayaendi na speed tuliyofikiria, sio maana kwamba Mungu hayupo pamoja nasi. Wakati mwingine timing, yani muda wa mafanikio tunashindwa kuona tunashindwa kuenda katika speed ambayo Mungu amekusudia. Lakini mara nyingine tunaingia katika hisia ya kuanza kumlaumu Mungu. Lakini kumbuka, Mungu hakosei, Mungu ni mwaminifu, Mungu yuko pale kwa ajili yako. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza, na tunahitaji kujifunza sasa namna ya kutatua hayo matatizo tunayoyapata.
Mungu anapenda kukupatia uponyaji. Isaya 53 na mstari wa 5. Kwa hiyo ni muhimu sana tumwendee yeye kupata msaada katika kutatua haya matatizo. Tunapojeruhiwa, jambo la kwanza ambayo mimi binafsi ninahitaji kuiangalia na kuifanyia kazi na kuwa na nia ndani yangu ni kupenda kumsamehe yule aliyenijeruhi. Kwa sababu kama sitapenda kumsamehe, hakuna jinsi ya kuweza kupona. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kusamehe, maana hiyo ni mwanzo wa safari ya kuweza kupona kutoka majeraha. Watu ambao wametuumiza tunahitaji kuwasamehe. Na kusamehe si hisia, ni maamuzi. Kwa hiyo tunaamua kuwasamehe, halafu kazi ya uponyaji inaweza kuanza ndani ya maisha yetu. Tutakuja kuangalia namna ya kupona majeraha baadaye huku mbele kidogo. Lakini kabla ya hapo tutakwenda kuangalia eneo lingine ambayo inasema mahusiano, mikataba na kufungwa. Hiyo tutaangalia kwanza ambayo ni kipindi cha 14. Halafu tutakwenda kuangalia namna ya kushughulikia na namna ya kuweza kupona na kuwa huru kufuata kikamilifu. Labda kabla ya kumaliza kipindi ni kuombe pia waangalie kazi za kipindi hiki. Jaribu kuorodhesha mambo ambayo yamekuumiza hivi karibuni au katika maisha yako, na labda hata watu ambayo wamekuumiza. Anza kuwaombea hao watu na ombea hiyo kitu ambayo kimekuumiza, kwa sababu ni mwanzo wa safari ya kuweza kwenda kupona. Amua kuwasamehe kama ni watu. Hiyo ni muhimu sana. Amua kuwasamehe. Sio kwamba utahisi kuwasamehe. Saa nyingine unahisi moja kwa moja na unasikia kwamba kutakata hapo hapo. Saa nyingine hisia zako ni kama vile haiendani na maamuzi yako. Lakini kila unapowaombea, kiri kwamba umewasamehe. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo wamekufanyia huwahesabii kama kosa kwako. Okay? Hiyo ni hatua moja nzuri ya kuanza uponyaji ndani ya maisha yako. Na inaweza ikachukua muda. Mimi kuna watu ambaye nimewaombea zaidi ya nusu mwaka, hata zaidi ya hapo, na baada ya muda mrefu sana nimeanza kusikia ule uponyaji wa kweli, na mpaka hata zile hisia zimeendana na kukiri kwangu kwamba nimewasamehe. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo nataka nikuachie kufanya. Ukipenda kuwasiliana na sisi juu ya hayo mambo, tutafurahia na tutajaribu kukusaidia katika hiyo process. Lakini hasa hasa ni kitu ambayo ni cha kwako, ni cha kibinafsi, kwa hiyo uishughulikie katika maisha yako. Lakini tuko tayari kukusaidia ukihitaji msaada, ni kuwasiliana tu na shule na tutajaribu kuwa msaada kwako pia katika hayo. Kwa hiyo hiyo ni kipindi cha 13, alafu tunaendelea na kipindi cha 14.